Quincy na Maurice hapo wawili ni ndugu, yaani mtu na mdogo wake. Quincy ni huyo hapa mkubwa na Maurice ni huyo hapa mdogo, na wanapendana sana, ni kama vile waliungana mwili. Wamekuwa wakiishi maisha ya furaha sana hapa nyumbani. Leo hii Maurice akawa anamuomba kaka yake ufunguo wa gari, maana kuna sehemu anataka kwenda kula bata. Quincy akasema, hapana mdogo wangu, kukupa gari hilo sahau. Tatizo lako wewe, nikikupatia gari unaendesha kwa fujo mno, sasa ukiwa nao marafiki zako mnaendesha gari kwa spidi kubwa kama vile wenda wazimu, na mara kadhaa mmekosokoso kupatwa na ajali. Usione na kukazia ukaona kama vile nakuchukia. Nafanya hivi kwa sababu ya usalama wako mdogo wangu. Maurice akasema, poa bro, nimekuelewa. Akawasha TV akawa anatazama. Punde kidogo marafiki zake wakamtumia SMS wakimuuliza, vipi, mbona unachelewa na wakati sisi tuko hapa tunakusubiri? Ile kumcheki kakake anaona kapitiwa na usingizi, na akiangalia mezani kuna ufunguo za gari. Akawajibu marafiki zake kuwa anakuja sasa hivi. Akanyanyuka na kwenda kuiba ufunguo. Akafungua mlango kwa minyato kama vile ninja akasepa. Quincy usingizi umeshakata sasa, anaamka. Anatazama amuoni mdogo wake. Anaangalia huku na kule akiita kimya. Ufunguo nao anautazama alipouweka huoni. Anapiga simu inaita tu wala ipokelewi. Hapa ndipo akazidi kuchanganyikiwa zaidi. Bichwa lina mawazo mpaka limeongezeka upana. Haikupita muda simu yake ikaita. Ile anapokea na ulizo, unamfahamu Maurice? Jamaa akajibu ndiyo. Akaambiwa afanye haraka basi ufike eneo la tukio. Akili yake ikiwa na mchecheto haijatulia, akaenda kusikiliza wito. Jamaa kufika na kuta mwili wa mdogo wake upo chini ya sakafu na hauna tena uhai. Polisi ndiye aliyekatisha maisha ya bwana mdogo. Alimchapa shaba ya kifua. Jamaa akawa analia kwa uchungu mkubwa huku akisema, mdogo wangu umeniachia pigo kubwa sana katika maisha yangu. Sidhani kama nitakuja kuamini kuwa sitakuona tena. Mdogo wangu nilikupenda, ninakupenda na nitakupenda daima. Na sio tu kwamba nilikupenda, lakini nilikuzoea sana mdogo wangu. Unaitazama filamu hii muda huu, hebu fikiria yule uliyompenda na ukamzoea anakufa, yaani hana tena pumzi, haongei, unamuuliza ajibu. Unatamani umpe kile chakula akipendacho, lakini hawezi tena kula. Unaiona namba yake ya simu kwenye simu yako, unatamani kumpigia, lakini unakumbuka kuwa hawezi kupokea wala kujibu SMS. Unawaza au nifute namba yake, ila unasema hapana, hapana, huko aliko ananiona naifuta namba yake. Anasikitika kuwa namtenga, siwezi kuifuta namba yake na sitaisahau daima. Marafiki zako na ndugu zako wanaenda kuchagua jeneza, huku akisema ili hapa zuri. Da, kuna jeneza zuri. Unatamani watukane, unaona kama wanafanya ukatili, lakini basi sasa ndio utaratibu huo. Mnamuweka kwenye jeneza, mnamfukia chini ya ardhi. Unawaza au labda pengine alilala tu ameamka na kuzinduka, kisha anatuita tumfukue, lakini hatusikii na tunaondoka tu. Mnamwacha peke yake makaburini. Anakata tamaa, anajiuliza hata wewe kipenzi chake unamtenga umsikii, na usiku vile unavotisha umemwacha peke yake, lakini wewe umelala ndani, umejifunika shuka, umewasha taa, umefunga milango. Inauma sana. Kuanzia hapo Quincy muda wote akawa ni mtu wa kunywa pombe na kulala, maana anahisi maisha bila mdogo wake si chochote. Kuna siku akiwa amelala yupo na mahengova kibao, mara simu ikawa inaita, lakini anaisikilizia tu wala hapokei. Baadaye akaamua kupokea, kumbe mtu ambaye alikuwa anapiga ni mpenzi wake na alikuwa nje tu hapo. Akatoka kwenda kumfungulia na akamkaribisha ndani. Mpenzi wake huyu akawa anamshauri jamaa kuwa afanye mpango wa kuzungumza na watu wa haki za binadamu, kisha baadaye wafanye maandamano kupinga mauaji ya kikatili yanayofanywa na polisi dhidi ya raia, hasa hasa watu weusi. Jamaa baada ya kujua askari ambaye amekatisha maisha mdogo wake, akaanza kumfuatilia askari huyu ili ajue anaishi wapi, na hatimaye akafanikiwa kupajua anapoishi. Na lengo la kutaka kupajua anapoishi askari huyu ni kwamba hayo maandamano wanataka yaanzie nyumbani kwa askari huyo. Ni siku nyingine tena askari huyu akiwa na mwanaye anaelekea nyumbani kwake. Akiwa mbali anaona kundi la watu nyumbani kwake. Eh? Nini hiki? Baada ya kufika ndipo akagundua kuwa watu hawa ni waandamanaji wakiwa na mabango ya kila namna yanayokemea ukatili wa mapolisi wa kizungu dhidi ya watu weusi. Akawasogelea waandamanaji hawa kisha akawaambia, hapa ni nyumbani kwangu, hivyo sheria iruhusu mtu kufanya maandamano kwenye nyumba za watu, na waamuru muondoke sasa hivi kabla sijawakamata ninyi nyote hapa. Quincy kusikia hivyo akajitokeza mbele ya askari Akasema kwa majina anaitwa Quincy Robinson na huyu aliyeko nyuma yangu ni afisa wa polisi ambaye anaitwa Miles. Miezi kadhaa iliyopita bwana huyu alimpiga risasi mdogo wangu ambaye anafahamika kwa jina la Maurice Robinson ambaye alikuwa kwenye kituo cha trafiki, na kamera ambazo zilikuwepo hapo zilionyesha kabisa mdogo wangu hakuwa na silaha wala kuwa mkaidi kwa chochote kile ambacho alikuwa anaambiwa. Mdogo wangu alikuwa na ndoto nyingi kwenye maisha yake, lakini askari huyu amekatisha ndoto zake zote na ushahidi wote ambao tuko nao. Lakini afisa huyu hajutii wala kuomba radhi kwa kile ambacho amekifanya. Najua maandamano haya yatarudisha uhai wa mdogo wangu, ila yatasaidia hata wale wengine ambao waliuliwa na ndugu zao lakini wanaogopa kujitokeza kudai haki zao. Baada ya kuongea haya, akamsogelea askari usoni kabisa, huku akimnusa kiwango cha ukatili ambacho yupo nacho. Afisa huyu wa polisi ikambidi tu awe mpole. Sheria zikafuatwa na akahukumiwa miaka 15 gerezani. Na huu ndo mwisho wa Dubwana hili. Chao.